Sasa nitakuwa nakuita Abdalla, lakini kuita mambo.
Naam.
Yaani kuna ubaya gani mimi kama msichana nanunuliwa zawadi ama nimejinunulia alafu ni post pale mtandaoni? Maana tumeona wanawake wengi huwa wanafanya hivyo ama wasichana wengi wanafanya hivyo. Sijui kama nampa mume wangu ama mpenzi wangu nguvu za kujisifu naye kusema maona mke wangu pale namnunulia na hajanunulia, ama ina madhara gani pengine? Tunafanya hivyo wasichana wengi, sijui kama ina madhara gani na sijui kama ushashuhudia wewe mwenyewe.
Asante sana kwa ile mjadala. Kwa kusema kweli, kunao watoto wa kike wengi sana ambao kwa kizazi hichi, unajua, tunaishi katika kizazi cha mtandao. Yani tunaweza tukasema kwamba ni mambo na kuangalia nini inaendelea katika nchi za wazungu na nini. Sasa wamekuja hapa. Sisi kwa kusema kweli katika bara letu la Afrika tuna utamaduni zetu ambazo inafaa tushikilie, ambapo hata watu wakisema kwamba utandawazi imefika na kubadilisha mambo, lakini kuna zingine ambazo hatuwezi tukabadilisha. Namuunga mkono mjomba jinsi alivyosema ukweli ya kwamba kuna vitu ambavyo kama umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, umefanikiwa ukapata, okay, unaweza ukaonyesha kwa kushukuru tu, lakini usije ukaonyesha sana, kwa sababu Mswahili anasema kwamba funika kobe mwanaharamu apite. Kwa sababu mimi labda nimekosa jinsi alivyosema, ni ukweli. Na wewe wakati ambapo unaonyesha waziwazi ya kwamba angalia nyumba hili, angalia gari hili, angalia mavazi yangu na nini, hapo sasa jamani, kwa kusema kweli unakosea kwa pakubwa. Kwa maana yake mimi naanza kunungunika, mimi naanza kujiuliza Mungu, ni nini ambacho nilifanya ambacho akifai, uwezi ukanibariki. Na uchawi si ati kwamba niende katika yule mganga Kalumanzira ili wewe nipigiwe ramli nawe vile vile utegwe.
Karimanzira.
La, mimi mwenyewe na roho yangu ile chuki na uwivu, hapo ndio uchawi huanza. Wakati ambapo nimeweza kuangalia kwa macho makali, macho mabaya, macho maovu, hapo ndio uchawi. Isitoshe, wasichana wa siku hizi kuna wale ambao tunawaita kwa Kiswahili ya kwamba wadanganyi. Unaona, anafanya jambo kama hili kwa kusudi ya kufanya biashara, yeye anajiuza. Mdanganyi ni mtu ambaye anajiuza. Sasa akienda kwa mfano, wengine hata amealikwa kwenda katika kuhudhuria mkutano katika hoteli kubwa kubwa na nini, yeye ataenda pige picha pale katika hoteli nini, anaweka na post ya kwamba mimi niko uone ya kwamba ikiwa sasa kwa mfano mjomba wa Mkondo kama kidogo anamlenga lenga, anasema kwamba ujue kwamba mimi klasi yangu ni hali ya juu, hii ndio kuona kuishi nini.
Kuna shida gani? Yaani klasi yangu mimi ni ya hali ya juu, hata kama ninapelekwa tu pale kihoteli nakwenda kazi, yani ninakwenda kiofisi ofisi hivi, nakwenda kapata jihoteli mwanangu, napata nzuri sana hapo, picha nzuri sana, background nikiangalia hivi tamu sana. Kuna shida gani nikipiga picha pale alafu niandike holiday with Bay?
Yeah. Kumbukumbu si mbaya, lakini sasa wewe waniumbua.
Kwa lengo gani? Unaona lengo lako ni yani wewe walenga nini hapo?
Wachana Kamche huyu.
Ile shida ambacho twazungumzia ipo, wewe ni mdanganyi, jambo la kwanza. Wewe wajiuza, wewe umeweka standard yako iko juu zaidi, ambapo Mwamkondo akija wakati ambapo anajaribu kurusha mahindi na nini, ajue ya kwamba hapa hatutaenda katika mkahawa hivi hivi, huyu ako juu.
Mstari. Na si ndio hivyo ndo nataka mambo.
Ni makosa, kwa sababu kuna watoto wachanga ambao wanakuwa hawa wanajaribu kuiga mfano ya wale waliowatangulia. Maana utaona siku hizi watoto wa kike wamebadilika na kupachika pachika mambo vitu vingi tu, wameona kwa wenzao, wanabadilisha rangi, unaona, waona kwa wenzao. Hiyo ndio kitu ambacho unaona kwamba ni nini ambacho inafanya. Chochote ambacho unafanya chini ya jua lazima imtukuze Mwenyezi Mungu, na ikiwa haimtukuzi Mwenyezi Mungu basi inatukuza ile utukufu nyingine, ule ulimwengu nyingine. Sasa kwa hii jambo ambalo kwa mkatadha wakati ambapo unafanya jambo kama hili, ujue uzuri sana ya kwamba wewe ni mtu mmojawapo umechangia katika kuharibu ndoa ya mwingine. Maana kuna wanawake wengine ndio
Ah, wewe waharibiwa nini? Wewe shukuru na kwako bwana, kama hujafanikiwa kwenda mandhari mazuri kama yangu ya kupiga picha, kama hujafanikiwa kununulia zawadi, wewe shukuru na ya kwako.
kuna wanawake ambao walikosa mafunzo mema. Sasa hawa wanaishi katika mtandao. Akiona hivyo, wewe hujanunuliwa, wewe hujanunua, wewe labda umenunuliwa na hawara mwingine. Sasa ukiweka hivyo, huyu ataenda kupatia mmewe ama mpenzie pressure, nataka hii, wewe jamani ununulie hii. Na katika hiyo harakati mmewe hana chochote, hana mbele wala nyuma, atafanya vipi?